Tunapokuwa sisi hatutaki kufuata Qur'ani yetu, basi shida zinatokea. Shida zinatokea katika mambo ya mirathi. Mtu anakwenda anasema, mimi sitaki bwana, ni mimi naenda mahakamani tupate sawa kwa sawa. Hizo ni shida za kutaka sisi wenyewe, na hiyo inatokana sana sana pia kutofanya jitihada za kujielimisha katika dini yetu. Pamoja na kwamba tunafanya jitihada za kuelimisha vijana wetu, na sisi pia tufanye jitihada za wazi kabisa za kujielimisha kwa ajili ya dini yetu. Na katika zama tulizokuwemo kuna njia nyingi sana za kujielimisha. Zama hizi za utandawazi, unaweza ukajielimisha kwa kupitia television, kwa kupitia simu yako mwenyewe katika namna tofauti. Kwa hivyo tutumie fursa hizo kujielimisha. Tutakapojielimisha katika dini yetu, basi tutaishi maisha mazuri sana, maisha mazuri, tuko hai hadi tutakapofariki. Dini yetu ina miongozo mingi sana. Dini yetu ina mambo ambayo hatuwezi kupata shida, magomvi hayawezi kutokea, mambo matatizo ya ndoa zetu hayawezi kuwa shida kama tutafuata ipasavyo dini yetu. Mafakiri, maskini watapungua kwa kiasi kikubwa kama tutaifuata dini yetu. Ndugu zanguni, uwepo wa mashindano haya ambayo kama shehe wangu mzee wangu alivyonieleza, kwa kiwango hiki yamefanyika kwa mara ya kwanza hapa msikitini Block Q. Uwepo wake ni ishara nzuri au ni dalili nzuri inatuonyesha kule tunakotaka tuelekee. Mashindano haya na mipango ambayo kama kadhi alivyozungumza inafanyika, na hata asingezungumza, mimi pia nataka nizungumze na nitalizungumza tu kwamba ipo haja ya kufanya mashikamano baina ya walimu wetu wa Qur'ani hapa mkoani. Sasa hivi tuna vituo vyenye kuendesha Qur'ani mafunzo kama haya. Kituo hiki kinachosimamia kadhi, kuna kituo kipo msikiti wa barabara ya 8 pale Darul Maarif, Sheikh Zuberi yuko pale, na walilahi alhamdu, jana kulikuwa na mashindano Dodoma ya kitaifa, mashindano yale ya kusoma Qur'ani. Kuna vijana wawili kutoka pale walienda kushiriki na mmoja amechukua nafasi ya 3. Takbir! Kwa hivyo ni dalili njema kwamba tunaelekea kuzuri. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba iwepo mipango ya makusudi kabisa kabisa katika kuliendeleza hili jambo. Mashehe wetu hao wataalamu waweze kukaa waangalie nini tufanye, usaidizi gani unatakiwa, sisi tupo. Ndugu zangu, mambo haya tusije tukafikiri labda ni fashion tu inafanyika kwamba basi watu wameamua sasa hivi nao hawa walimu wao wanafanya mashindano wanaigana igana na nini. Hapana, mambo haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ameyazungumza. Mwenyezi Mungu anapenda mashindano. Mwenyezi Mungu anasema faliyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana katika mambo mema, katika mambo mazuri, katika mambo ya kheri. Hivyo kama ushindani unafanyika katika kusoma Qur'ani, ni katika jambo zuri, ni katika jambo la kheri, ni katika jambo la kufuata muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashindano mengi yanafanyika mengineyo ya mambo ya ajabu ajabu tu, watu wanashiriki, watu wanatoa ufadhili na udhamini wa aina tofauti, lakini haya ni mambo mazuri, yale ni mambo ya shari, haya ni mambo ya kheri, tuyaunge mkono. Tutafika mahala kwamba tuweze kuishi kama ambavyo Uislamu unatutaka tuishi. Tusije tukajiita Waislamu kumbe hatuishi Kiislamu. Hiyo itakuwa ni balaa na ni hasara kubwa kwetu sisi. Tujiite Waislamu na tuishi Kiislamu. Mtu atoa talaka ya 3 na bado tena anaenda kumrudia mkewe. Wa inna ilaihi rajiun. Sasa hilo ni moja tu, lakini yako mengi. Sasa hivi kadhi tunayo, hatutaki ule uozo ule uendelee kuwepo. Tunataka tupite katika njia iliyokonyooka, njia nyofu kabisa. Ndugu zanguni, ya kuongea ni mengi, na furaha yangu mimi kwenu nyie watu wa Block Q ni kubwa mno, kwa sababu toka nilipoteuliwa kuwa shehe wa mkoa, nafikiri ni hata wiki ya pili sijamaliza,